Pamoja na JS Kabylie, ambapo wachambuzi wengi wakienda mbali wakisema kwamba Young Africans yupo katika kundi gumu, wengine wakisema kwamba ni kundi la kifo. Kwa jinsi ulivyoona kundi la Young Africans kuelekea tarehe 22 pia wana mechi dhidi ya FAR Rabat pale New Amaan Complex. Unaona kuna namna Young Africans anaweza kutoboa katika hili kundi au mambo ni magumu?
Kundi gumu, yani kiukweli ni kundi ambalo yoyote yule anapita. Yani anaweza kapita Kabila, anaweza kapita Yanga, anaweza kapita Rabat, anaweza kapita Ahly. Hizi timu zote nne, yoyote atakayechanga karata zake vizuri anapita, lakini Yanga bado atabaki kuwa favor wa ili group pamoja na Ahly. Hao wote watakuwa favorite wa group kwa sababu ukiangalia hata the way ambavyo wamepanga kuna pot 1, pot 2, 3 na 4. Yanga yuko pot 2 na group zinapita timu mbili. Maanake ukiangalia kwa ubora na kilenki unaona kabisa Yanga kawazidi.
Kawazidi.
Kwa hiyo yeye ndo anatakiwa apite na Ahly. Ikitokea sasa yeye hajapita au Ahly hajapita, ndio wao wenyewe wameshindwa tuseme kukazana, wameshindwa kufanya kitu. Lakini ukiangalia kwa the way ambavyo kundi limepangwa, wao wana nafasi hiyo ya kufanya vizuri. Na mimi naamini, najua Yanga kipindi ambacho watu wengi wanawakatiaga tamaa kwamba da bwana sasa hivi Yanga nani, ndo vipindi ambavyo Yanga anafanyaga vizuri.
Kipindi wakati anakata tamaa wao ndo wana mambo yanawanyokea kwa upande wao.
Yanga ndo vipindi hivyo hivyo wanavyofanyaga vizuri. Yanga shakukatiwa tamaa, nafikiri ilikuwa na no.
SR Belouizdad, CR Belouizdad.
Ukiacha Belouizdad hiyo ya pili sasa, hata hiyo ndo nakuwa nataka hiyo ya pili. Ya kwanza ilikuwa ni ya wale wa Tunisia. Kile ilikuwa ni
Ile anashinda Aziz Ki kule ugenini, goli la dakika za jioni. Okay.
kitu kama Monastiri, ilikuwa Aziz Ki anafunga goli la dakika za jioni, ambapo Yanga draw ya hapa utakajua tayari wameshatoka wakaenda kupindua meza kule kule.
Washatoka ugenini.
Belouizdad kule wakawapa tatu, hapa wamekuja kuwapiga nne, umeona?
Kula nne.
Na Africain, shakumbuka klabu Africain.
Klabu Africain.
Kwa hiyo ni mechi ambazo Yanga zote hizo waliwahi kukatiwa tamaa wakaweza kufanya vizuri. Misimu ambayo Yanga anaonaga hapa sasa safi tu hawatoboi kama grupu msimu ulioisha grupu alishangilia ndo grupu ambalo wakatoka. Kwa hiyo kipindi kama hiki mimi naamini Yanga ndo sehemu ambazo wanafanyaga vizuri sana kimataifa, kipindi ambacho hamuamini amini, lakini na hata ukiangalia scenario inajirudia hii ya mwaka jana na mwaka huu. Yaani kipindi kama hivi hivi ilikuwa wametoka kumuondoa Gamondi wamemleta Ramovic. Ramovic akastruggle zile mechi mbili za mwanzo. Na msimu hivyo hivyo muona katoka kutoka Folz kaja Goncalo hapa. Umeona vizuri. Kwa hiyo hapa ukiangalia na yeye unaona kabisa kama na yeye hizi mechi za awali asipo kuwa makini au asipochanga karata zake vizuri sije na yeye ikamtokea puani kama mwenzie. Kwa hiyo na scenario zao nafikiri zinaendana endana katika msimu ulioisha na msimu huu. Kwa hiyo zile mistake, yale makosa waliyofanya msimu uliopita wasiyarudie, kwa sababu wakiwarudia wanaweza wakatoka tena kwenye group, na group la sasa hivi ndo gumu kuliko lililopita lile.
Tulopita. Shukrani sana.
Nashukuru.
Mnolela tu.
Yakubu kwa the way ambavyo amecheza juu jana, kiukweli kabisa kwa mashindano yaliyokuwepo mbele yake ni lazima abadilike. Akicheza kama alivyocheza jana, basi nafikiri atakuwa mmoja wa watu watakaochangia pengine kuwakosesha Simba nafasi ya kuendelea na mashindano ya kimataifa.
Sasa kuwa mmoja wa
Watu ambao watachangia kuwakosesha Simba nafasi ya kusonga mbele, kwa sababu mistake zile ambazo jana alizokuwa anazifanya ukizifanya kwenye michuano ya kimataifa klabu bingwa, ni rahisi kuadhibiwa. Ufanye na Petro vile vile ufanye na kina Esperance de Tunis, lazima watakuadhibu. Sasa ili ucheze michuano ile lazima kwenye kila idara, goalkeeper, defense, midfield, striker, kote uwe na watu ambao wenye quality kubwa, na eneo la golini ni eneo ambalo muhimu sana. Yaani ukifanya mistake kidogo tu basi wewe umepoteza mchezo, kwa sababu katika moja ya tatizo lake kubwa Yakubu lilikuwa ni footwork. Kila mtu ambaye ulikuwa ukimuuliza matatizo atakwambia yule footwork yake sio nzuri, lakini jana the way ambavyo nimemuona, nimeona kuna kitu kingine pia ambacho kimeongezeka.
Kiacha footwork, kuna confidence pia hana, pia catching yake, mikono yake. Mipira mingi ya cross na corner alikuwa anaidondoshea ndani ya box, yani karibu na wapinzani. Yani wakati ile mipira unashauriwa, wakati inapigwa corner au cross, golikipa ipige ngumi ili iende mbali. Sasa yeye alikuwa mikono yake milaini tuseme, yani haijakaza, yani alikuwa akitoa na anautolea karibu. Kwa hiyo nafikiri kwenye tatizo hilo pia ni tatizo ambalo kama ataendelea kulifanya basi linaweza likasababishia kupelekea timu yake labda ya Simba kufungwa magoli ya kizembe, na sio tu kwa Simba, kwa sababu ukiacha mechi ya kimataifa Simba, maana yake mwezi ujao tunaenda kucheza AFCON, na sasa hivi huyu ndio kipa wa timu ya taifa, na kule unaenda kukutana na wachezaji wenye quality mbalimbali, wachezaji wanacheza Ulaya kwenye timu nyingi, washambuliaji wako wanatokea Ulaya huko, umeona. Sasa kwa mistake zile ambazo yeye alikuwa anazifanya, maana yake atasababisha pia tuadhibiwe sana. Kwa hiyo muda bado wanao wa yeye kurekebisha yale matatizo yake. Ni yeye mwenyewe pamoja na mwalimu wake wa magolikipa. Ameshajua madhaifu ya golikipa wake, yeye sasa ndio inatakiwa aweze kumsaidia, kwa sababu unaona kabisa issue nzima ya mikono kutokuwa na nguvu kuweza kupanchi mpira mbali, unaona kabisa hiyo ni issue ya nguvu ambayo sometimes gym push up hizi zinaweza kusaidia. Kuna mazoezi yale ya mpira, mnakaa karibu, kocha anakupigia unadaka, anakupigia unadaka, kwa hiyo yale pia yanaongeza huo uimara. Na kocha ana nafasi kubwa sana ya kumsaidia golikipa. Kama unakumbuka hata Diarra wakati anakuja kuja Yanga, alikuwa na matatizo hayo hayo ya kudaka crosses. Kama unakumbuka cross na corner, ilikuwa hata ukitaka watu kuzungumza madhaifu ya Diarra watakwambia bwana huyu cross na corner, lakini kuna yule kocha wa makipa nafikiri alikuwa Mbrazili, alitokaga Simba, ule Yanga walimchukua yule, ndio mtu ambaye alienda kumsaidia Diarra mpaka leo hii tunamuimba hivi. Lakini zile mechi zake za mwanzo wanaokumbuka wote wanakumbuka the way ambavyo Diarra alikuwa na struggle naye na mipira kama hiyo. Kwa hiyo ukipata mwalimu bora ambaye anaweza kukusaidia, anaweza akakusaidia mpaka ukawa hayakusumbui tena hayo matatizo. Lakini pia confidence lazima iongezeke, footwork pia miguuni lazima awe nayo. Sasa sijui shida ipo wapi, ila nimeona kadri siku zinavyozidi kwenda ubora wake unazidi kushuka chini. Sasa ndo pengine anaweza akatupa maswali mengi kwamba au ndo wale wale aina ya wachezaji ambao wakiwa timu ndogo wanapambana sana ili waje timu kubwa, kisha kuja timu kubwa ndo basi wanalizika. Manake tulikuwa tuna, yani sisi tuna imani na yeye, tulikuwa tuna imani kama tumeshapata Aishi, yani mlisi wa Aishi, lakini sasa kama ataendelea kucheza vile watu wataendelea tu kumkumbuka Aishi Manula, na nafikiri hata kwenye AFCON watu wataambia bwana Aishi, wewe fanya mazoezi ukadake.
Maneno ni mengi mtandaoni, hasa ukiingia Instagram comment ni nyingi, wengine wakisema kwamba kuna namna kama Simba walikosea kumchukua Yakubu Suleiman na kumleta pale Simba, kwamba uwezo wake wewe sio ya klabu ya Simba, yaani ubora aliokuwa nao sio wa kucheza katika klabu ya Simba. Ni kweli na wewe unaungana na hizi ambazo zinaendelea mtandaoni?
Siungani kwa sababu huyo mtu aliyosema hivyo manake naye inawezekana mpira unamsumbua, kwa sababu mpira ujue, lazima ujue siku zote kwenye usajili, ndio maana wakasema kusajili kama umecheza kamari. Kuna wakati nakulipa, kuna wakati isikulipe. Vile vile unaweza ukamsajili mchezaji kwa matarajio makubwa na hela nyingi, afu huyo asikupe kitu. Ukamsajili mchezaji kwa hela ya kawaida tu na matarajio ya kawaida, afu yeye ndo akakupa kitu. Kwa hiyo hiyo ipo. Wakati Simba wanamsajili Yakubu alikuwa golikipa mzuri JKT. Kila mtu usajili wake ule, watu wengi waliona ulikuwa ni mmoja usajili bora ambao Simba wameufanya. Kwa hiyo mimi siwalaumu kwa Simba kumsajili. Kwa wakati ule ilikuwa hakuna mtu yote angeweza kusema haya maneno. Umeelewa? Baada ya kuja kudaka ndio watu wanaona. Na hata hivyo pia Yakubu amepata, kuna bahati nzuri pia kwake. Hata hiki tunachokizungumza ya makosa hayafanyi akiwa Simba. Mengi anayafanya akiwa national team. Mechi za Simba nyingi unaona anadaka vizuri tu, okay, mistake zinatokea lakini sio kubwa kama zile za jana. Kwa hiyo hata kule kwa Simba akianza sasa kufanya mistake hizo kubwa ndo na kule ataanza kujadiliwa. Kwa hiyo mimi kwa Simba sina shaka wala siwalaumu, Ni yeye mwenyewe tu mchezaji itakuwa ndo amewaangusha Simba, amewaangusha viongozi wa Simba, na yeye mwenyewe pia amejiangusha kwa sababu hii ndo njia yake. Yeye alikuwa anacheza JKT, umeshasajiliwa Simba, nafasi unapata, onesha uwezo wako, uzidi kubaki Simba, onesha uwezo wako, uende mbele kimataifa zaidi. Lakini ukisema eti ndo basi mimi nishakuja Simba hapa nibweteke, kweli watu wataona ni usajili mbovu, na si unaweza kukuta msimu ujao tu watu wanaachana na wewe, wanatafuta golikipa mwingine.
Turudi kwa baadhi ya wachambuzi wamekuwa wakisema kwamba Young Africans kuna namna msimu huu kama wamebuma kwenye sajili ambazo wamezisajili msimu huu tofauti na matarajio ya wengi kama ilivyokuwa. Kwa upande wako tuzungumzie sajili hizi ambazo zimeingia katika klabu ya Young Africans. Mnolela.
Mimi kwangu, kwa mchezaji mmoja mmoja wa Yanga wale wasajili wana uwezo. Yaani wachezaji ukiangalia quality wanayo, ila bado nafikiri hawajapata tu muunganiko kwangu mimi. Kwa sababu mimi huwezi kuniambia Dumbi hajui mpira, huwezi kuniambia Celestine Ecua hajui mpira. Namuona Ecua wa Gambia mimi vizuri tu, Dumbi anamuona anavyocheza. Musa Balakonte wa Sfaxien tunajua uwezo wake. Ukiangalia pia kwa haraka haraka Kouma, bunge moja la midfield kama siku ya Mwananchi ile, kama unakumbuka, alicheza vizuri sana siku ile. Mohamed Hussein mchezaji mzuri. Kwa hiyo ukiangalia kwa uwezo, kipaji binafsi cha mchezaji mmoja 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 mmoja, wengi sana wana vipaji, wana huo uwezo. Lakini shida ipo kwenye muunganiko, nani wa kuwaunganisha hawa wachezaji ili uweze kupata iko kitu bora kutoka kwao, kwa sababu hata mchezaji yoyote bora lazima apatikane mwalimu mzuri wa kuweza kuwaunganisha. Sasa nafikiri walivyokuja, mwalimu aliyekuwepo Yanga, aliye Romain Folz, alishindwa kuwaunganisha, alishindwa kuipata hiyo krimu yake. Ndio maana unaweza ukamkuta Celestine Ecua wa Romain Folz anaweza akachukua mpira akakimbia nao mpaka nje, lakini Celestine Ecua wa Gambia unaweza ukasema huyu Messi au nani. Kwa hiyo ukishaona hiyo different ya wachezaji, akiwa kwako anaonekana anacheza vibaya, akiwa kwa mwingine anacheza vizuri, unajua kabisa huku kuna sehemu kuna shida. Unajua mchezaji naye ili acheze vizuri nategemea na mwalimu aliye naye anamsaidia vipi. Kwa hiyo mimi kwangu, kwa wachezaji wa Yanga ni wachezaji ambao wamesajili vizuri na ni swala la muda, yani akija mwalimu ambaye anaweza kuwatumia, nafikiri watakuja Yanga kupata matunda mengi. Kwa mfano kama mimi namkubali sana Kouma, lakini sijui kwa nini naye hapati chance. Mimi naamini ni bonge moja la mchezaji.
Ana kitu.
Kouma bonge moja la mchezaji. Anajua.
Okay, tuzungumzie group la Young Africans ambao ni wapo kundi B pamoja na